Nami nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa 4 mstari ule wa 4 na ule wa 5. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari wa 4 hadi ule wa 5 kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Neno la Mungu linasema, Habili naye, tazama mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakuitakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Amen. Ninatamani kuongea kidogo habari ya sadaka. Tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Tunaona kuna watu wawili hapa, mmoja anaitwa Kaini na mmoja anaitwa Habili. Wote walitoa sadaka kwa Bwana. Hakuna hata mmoja ambaye hakutoa sadaka. Kaini alipeleka sadaka kwa Bwana sehemu ya mazao yake aliyootesha shambani, lakini Habili naye akapeleka sadaka kwa Bwana sehemu ya wanyama. Lakini Biblia inatuambia alipeleka sehemu zilizonona, alichagua sehemu nzuri, alijiandaa kumtolea Mungu sadaka, alitoa sadaka inayogusa moyo wake. Sadaka inayogusa moyo wako ndio ambayo inagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana upo siku ya leo mahali hapa na unatamani Mungu akutendee muujiza katika siku 7 za semina, lakini unakuwa hujajiandaa pia kukutana na Mungu kwa njia ya sadaka. Yamkini utatoa sadaka kama unavyotaka pasipo kujiandaa, lakini yuko mtu mmoja, yamkini ni wewe, umejiandaa kama Habili, unatoa sadaka inayogusa moyo wako, pengine hata huna, unatamani hata kuitafuta kwa bidii ili umtolee Mungu sadaka nzuri. Nikwambie mtu wa Mungu, kama Mungu alivyoikubali sadaka ya Habili, ndivyo atakavyoipokea sadaka yako kwa jina la Yesu. Alimwambia Kaini, kama ukitenda vema hautapata kibali, lakini usipotenda vema dhambi iko inakotea mlangoni, lakini yapasa kuishinda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alitakiwa atoe sadaka kwa Bwana ambayo ameiandaa kuanzia kwenye moyo wake, si kutoa sadaka kimazoea. Watu wengi wanatoa sadaka kimazoea, ili mradi ametoa sadaka, lakini hajiandai kutoa sadaka. Na ndio maana tunajiandaa kutoa michango, lakini hatujiandai kutoa sadaka. Na ndio maana hatupati kibali kile ambacho Mungu alimpatia Habili. Alimkubali yeye, akakubali na sadaka yake, akamkataa Kaini, akakataa na sadaka yake. Angalia, Mungu asije akakukataa, akakataa na sadaka yako. Kwa nini? Mungu wetu anamjua kila mtu na namna alivyombariki. Anajua leo amekula nini, amekunywa nini, amefanya nini kwa kutumia fedha alizompa, lakini anajua akija kwenye kapu la sadaka anaweka nini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unatoa sadaka kitu ambacho hata wewe huwezi kula. Unaangalia mlo wako wa siku, umetumia shilingi ngapi kuandaa mboga, unga na kupika ugali na watoto kula, na ni shilingi ngapi umemtolea Mungu leo ili kesho akupe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunaenda kutoa sadaka. Na jana pia kuna watu ambao hawakupata bahasha. Hizi bahasha tuliziombea jana tuliziweka wakfu kwa ajili ya maombi ya kesho. Utairudisha kesho hii bahasha kwa ajili ya ukombozi wa watoto, ukombozi wa uchumi, ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tulikwisha kuona nini maana ya kumtumikia Mungu, lakini tukaona ni kwa namna gani tunapaswa kumtumikia Mungu, na jana tukaona ni faida gani tunazipata tunapomtumikia Mungu. Nikazungumza faida moja tu inayotokana na mstari mmoja Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 25 akasema, atabariki chakula chako na maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 18, kutoka kitabu cha Ayubu mlango wa 20 mstari wa 14 hadi wa 15, kutoka Yoeli 2 mstari wa 26 na kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 22. Na leo tutaendelea na somo letu kutoka 23 mstari ule wa 25 na kuendelea. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari ule wa 25 na ule wa 26. Nitasimama kidogo hapo, na leo natamani tupate muda wa kuomba. Bwana wetu asifiwe. Anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mstari wa 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Natamani tusimame hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida mojawapo ya kumtumikia Mungu. Nilikwambia kumtumikia Mungu ni katika njia mbalimbali za utumishi. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kazi za mikono, na ningeamini kama somo langu lilikuwa limesikika na kueleweka, leo angetokea mtu mmoja tukute kanisa linang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaelekea bado haijaeleweka. Hiyo ni njia mojawapo ya utumishi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu katika mapato anayoweka kwenye mikono yako, kumtumikia Mungu katika kuinua vipawa ambavyo Mungu ameweka kwenye kanisa, kumtumikia Mungu katika kuinua madhabahu ya Mungu, kumtumikia Mungu kwa njia ya kuombea watakatifu waliowekwa na Mungu. Hizo zote ni njia za kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia mojawapo utakayetumia kumtumikia Mungu inakupa baraka. Na baraka ya kwanza jana tuliona ya kwamba Mungu anaachilia baraka kwenye chakula chako, kwenye maji yako na kuondoa ugonjwa kati yako. Hata ukila kitu cha kuvishwa hakitakudhuru, hata ukatumiwa mapepo yakakulisha chakula cha kichawi usiku hakitakudhuru. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu unayemtumikia atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Na leo tunazungumza habari ya kutokuharibu mimba, ya kutokuwa tasa na kutimiza siku za kuishi hapa duniani. Kwa maneno mengine, kutokukatishwa umri wa kuishi ni faida ya kumtumikia Mungu. Angalia tu Mungu wetu alivyo mwema, Mungu wetu alivyo mwaminifu. Anakulinda, anasema hapata kuwepo na mtu tasa kwenu, hapata kuwepo na atakayeharibu mimba, lakini nitatimiza siku zenu. Maana yake hamtakatishwa maisha kwa njia yoyote. Haleluya. Anachotaka kwako umtumikie tu, umwishie yeye, ujitoe kwake kisawasawa, uache maneno ambayo yanakuondoa katika utumishi. Wapo watu ambao Mungu ameweka utumishi kwao, lakini wamekuwa wa kwanza kulisema kanisa, kupanda majungu katika kanisa la Mungu, kuharibu kazi ya Mungu, na hiyo inawapiga watu wengi. Badala ya kuvuna baraka wanavuna laana. Biblia inasema ni aheri mtu huyu afungwe jiwe kubwa shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kuwatesa wadogo zangu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta mtu ameweka majungu ya kulisema kanisa, mtu wa Mungu kimbia uanguke. Anasema nini kwenye Zaburi ya kwanza? Anasema heri wale wasiokaa barazani pa wenye mizaha. Heri yao wasiokaa barazani pa wenye mizaha. Ukikuta watu wanafanya mizaha na kazi ya Mungu, ondoka, usichangie.
Usiweke neno, usitie neno, wewe nyamaza, kwa sababu litakurudi. Heri ni amebarikiwa, heri ni mbarikiwa, amebarikiwa mtu yule ambaye akai katikati ya watu wanaofanya mizaha na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka ambazo Mungu anaziachilia kwa watu wake. Soma nami neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya ule mlango wa 65. Kitabu cha Isaya mlango ni ule wa 65 mstari wa 21 hata ule wa 24. Isaya 65 mlango ni ule wa 21 hata ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zilivyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Mstari wa 23, hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, wala kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Mstari wa 24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Haleluya! Angalia ni kwa jinsi gani Mungu anaachilia baraka nyingi kwa wale wanaomcha, kwa wale wanaomtumikia, kwa wale wanaoishi mapenzi yake. Anasema hivi, watajenga nyumba, wataishi ndani yake, hawatajenga akaishi mtu mwingine. Ni mara ngapi umeshuhudia watu wanajenga nyumba lakini hawaishi ndani ya hiyo nyumba? Anajenga nyumba, anataabika kufanya kazi, anataabika kuhangaika, nyumba ikiisha kitambo kidogo tu anakufa, anaugua, analala kitandani, anaparalyze, haishi katika ile nyumba, analetewa ugomvi, anakimbizwa nyumbani, anaondoka, anakuwa mzururaji, nyumba inaishi watu wengine. Lakini Mungu anasema watu watakaomcha, watu wanaomtumikia, watu wanaomuishi hawatajenga nyumba akaishi mtu mwingine. Cha kwanza atakupa kujenga, na ukishajenga atakupa kuishi. Tena anasema utaishi siku nyingi wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia namna ambavyo Mungu anawapenda watu wake wanaomcha. Kuna watu ambao ni watoaji kanisani, na wale watu ambao ni watoaji kanisani wanaonekana kama vierere, wanaonekana kama wanajisikia, wanaonekana kama wanajidai. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, wewe unamtazama kama anajidai, Mungu anamtazama kama mfalme. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anatimiza agano lake ya kwamba jambo la kwanza katika maisha yake ni kumtumikia yeye. Haleluya, haleluya. Na Mungu wetu angalii mtu kama mwanadamu. Mungu wetu anaangalia mtu sawasawa na vile alivyombariki. Sasa usije kanisani kwa mazoea, kwa sababu fulani anafanya vile na wewe ukafanya vile. No, kwa sababu fulani amezoea kufanya basi ni wale wale kila siku wafanye kazi za Mungu kanisani. No, tamani hata siku moja kazi ya Mungu isikupite sawasawa na Mungu alivyokubariki. Nikwambie mtu wa Mungu, utakutana na muujiza wako siku usiyoijua, siku aliyoipanga Bwana, atakutana na muujiza wake anayemtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hautajenga nyumba akaishi mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakulinda, kwa sababu yeye atakutunza, kwa sababu yeye atakupa miaka mingi ya kuishi hapa duniani. Kwa nini? Kwa kuwa umemtumikia. Haleluya. Anaongeza anasema, nao hawatajitaabisha kwa kazi bure, Wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, wao na watoto wao. Maana yake Mungu anakuchukulia kuwa mzao wa aliyebarikiwa na Bwana. Anasema hautajitaabisha bure kufanya kazi. Kwa maneno mengine, hautafanya kazi ukose kipato. Haleluya. Hautafanya kazi izae mapoza, utafanya kazi izae matunda, utafanya kazi ilete baraka, utafanya kazi ilete manufaa. Anasema hawatazaa kwa tabu, na hata ukizaa watoto wako hawatakuwa shida kwako, watoto wako watakuwa baraka kwako. Kwa nini? Kwa ili alinde uzao wako uwe uzao wa wale waliobarikiwa na Bwana. Manake watatengwa na dunia, watatengwa na bangi, watatengwa na ulevi, watatengwa na laana, watatembea wakiwa wanakuheshimu, maana Mungu ameweka wazazi kama Mungu wa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anapata nafasi ya kuwapiga watoto, adui anapata nafasi ya kuwapiga vijana. Kwa nini? Kwa kuwa wazazi wenyewe hawamtumikii Bwana, hawamwishi Mungu, hawahangaiki na kumlilia Mungu. Kwao tunaachilia mlango wa adui kupiga na kusambaza uovu katikati ya jamii. Haleluya. Angalia faida ya kukaa kwa Mungu, faida ya kumtumikia Mungu. Hakuna aliwahi kumtumikia Mungu akawa masikini hata siku moja. Hakuna aliwahi kumtumikia Mungu akaibishwa hata siku moja. Hakuna aliwahi kumtumikia Mungu, Mungu akamwacha kwenye mapito asimuondoe. Atapita kitambo kidogo, lakini atamwezesha kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema hawatajitaabisha bure wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nalijibu. Anasema kabla hujaomba yeye anajibu, na wakiwa katika kunena nalisikia. Haleluya. Maneno mengine, kama wewe unamtumikia Mungu, wakati unawaza Mungu naomba unisaidie katika hili, tayari Mungu anaanza kukujibu kile unachotaka kumuomba. Na unapokuwa katika kuomba, anasikia kile unachokiomba, anatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninatamani siku ya leo tuanze kuomba maombi ambayo tunatamani tuyatolee sadaka kesho. Tunatamani tutoe sadaka ya ukombozi kwa watoto wetu. Tunatamani tutoe sadaka ya kukomboa vizazi vyetu, lakini kukomboa uchumi wetu, kukomboa familia zetu. Wapendwa katika Bwana, wako watoto wanaitwa mitaani, mitaa haijazaa watoto. Watoto wametoka kwa wanadamu, lakini shetani amewatumikisha, wamekimbia manyumbani, wamekuwa wakorofi, wengine wamefiwa na wazazi, ndugu wamewatelekeza, wanahangaika mtaani. Hiyo dhambi haitaacha dunia. Uliyepata neema ya kukaa kwa Mungu, ni wakati wako wa kulia, ni wakati wako wa kutubu, ili Mungu akaachilie baraka kwako na kwa wanao. Maana anasema ukiomba kwa ajili ya wengine baraka zitakuja kwako. Anasema msiombe kwa ajili yenu wenyewe, ombeni kwa ajili ya wale wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani tupate muda wa kuomba, nami ninatamani tukaombe kwa ajili ya watoto wetu. Anazungumza habari ya nyumba iliyobarikiwa. Ninatamani Mungu akatupe nyumba iliyobarikiwa. Mungu akakupe watoto waliobarikiwa. Mungu akakupe uzao uliobarikiwa. Mungu akakupe maisha yaliyobarikiwa. Kila unakotembea wakuzunguke kama maua, wakuzingire kama maua. Adui asipate nafasi ya kuwapiga watoto wako. Hakuna aliyezaa mfuta bangi, hakuna aliyezaa jambazi, hakuna aliyezaa mwizi, hakuna aliyezaa mdokozi, hakuna aliyezaa wale wanaitwa tatumzuka, hakuna aliyezaa watu, Ila dunia imewabadilisha kwa kuwa adui amepata nafasi ya kuwatumikisha. Lakini leo Mungu anapotukumbusha habari ya kumtumikia, ni ili sisi tujitoe kwa Mungu sawa sawa, na Mungu ashughulike na familia zetu ziweze kupata ukombozi. Unaweza ukasema wa kwangu ni wazuri, wa kwangu ni wazima, lakini hata huyo wa mwenzako alikuwa mzuri na alikuwa mzima, lakini katikati ya safari ya maisha adui akambadilisha. Usijidanganye, lia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anaweza na anaweza kutenda. Hapo unakopita kwenye changamoto ya watoto, Mungu anaweza. Hawakusikii watakusikia, hawakusikii watakusikia. Wana lengo la kuingia kwenye maasi, hawataingia kwa jina la Yesu. Wana lengo la kujichanganya kwenye makonde mabaya, hawatajichanganya kwa jina la Yesu. Pengine walikuwa wamepanga kujiingiza kwenye bangi, hawataingia kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tukaombe. Tumwabudu Mungu, tukaombe kwa ajili ya watoto wetu na uzao wetu. Natamani tupate muda wa kuomba. Natamani tupate muda wa kuomba, maana Mungu yuko kwa ajili yako leo. Mungu anatamani akukomboe. Mungu anatamani akomboe uzao wako, ili siku moja ukiwa mzee uweze kutunzwa na watoto waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu,
Karibu Yesu,
moyoni,
moyoni mwangu
karibu,
karibu Yesu. Mwabudu Bwana katika roho na kweli.
moyoni,
Yaachilie mbele za Mungu, yaachilie mbele za Mungu. Tamani akuhudumie.
karibu Roho, useme nami, karibu Roho, uje unigange moyo,
Na unapoomba taja majina ya watoto wako, taja majina ya wajukuu zako, taja majina ya familia yako, taja majina ya usiwaache hata moja. Wapatanishe na Mungu katika ulimwengu wa roho.
moyo wangu umevunjika, njoo ugange moyo Baba, karibu Yesu, uje unigange moyo, karibu Baba, useme nami, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu
Karibu Yesu,
moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu.
karibu Gusa watoto na familia, badilisha mitazamo yao, uligeuza mioyo ya wengi, geuza mioyo ya watoto wangu.
Bwana.
Mbele yako nasimama, magoti napiga pale, karibu Roho, useme nami, karibu
Jiachilie kwa unyenyekevu kabisa. Endelea kutafakari maisha yako na watoto wako kwa ukimya kabisa. Tafakari mahali unakopita, tafakari mahali ambapo unataka Mungu akuondoe. Rabokoria ndiariabokoria ripa pa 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 pa. Iko nguvu ya Mungu inapita. We tafakari tu, pita pita, Roho Mtakatifu jiachilie tu taratibu kabisa. Endelea kutafakari maisha unayopitia, endelea kutafakari watoto Mungu aliyokupa, familia ambayo Mungu amekupa, mahali ambapo unapitia. We tafakari, tujiachilie kwa Mungu. Iko nguvu ya Mungu inapita, iko nguvu ya ukombozi inapita, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Jiachilie mbele za Mungu. Endelea kuomba toba sasa, endelea kuomba toba sasa. Omba toba na rehema, omba toba na rehema sasa. Endelea kuomba toba, fungua kinywa chako, omba toba, jipatanishe na Mungu, jipatanishe na Mungu. Omba toba, omba toba, fungua mdomo wako, omba toba. Waombe watoto wako toba, wataje kwa majina, wataje kwa majina, wataje kwa majina. Taja watoto wako kwa majina, taja watoto wa majirani, taja watoto wote, ndogo zako unaowajua, hata wale mnanisikiliza kwa njia ya mtandao, kupitia YouTube, kupitia TikTok, kupitia Facebook. Omba pamoja nasi, komboa watoto wako, taja watoto wako kwa majina yao, waombee toba. Haijalishi umekata tamaa kwa ajili ya huyo mtoto, Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anarudisha, Mungu anabadilisha, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Omba rehema, taja jina lake, ungana nasi. Madhabahu ya Mungu itamkomboa, itamkomboa, itamfungua, itamponya. Ekarapapa ikonyariabokoria rapokorika ripapokoria rapokoriabo rikonyariabo rapokori rikoria ripokoria rikaria ripokori rikoria robokori rikoria pokoria rapokorika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita Bwana, pita Bwana, waliobeba maumivu, waliobeba machongo kwa ajili ya watoto, Yesu pita, wakomboe vijana wao, wakomboe watoto wao, komboa familia zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaita ukombozi wa watoto Bwana, tunaita ukombozi wa familia Bwana, tunaita ukombozi wa vijana wa nchi ya Tanzania. Kila mzazi anayebeba mzigo wa mtoto wake, Yesu kamtue. Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu yuko tayari kupumzisha mizigo yenu. Yesu yuko tayari kuwapumzisha, kuwapumzisha. Tunaenda kinyume na roho za kila namna zinazoteka fahamu za watoto wenu, fahamu za vijana. Haribu hizo roho, piga hizo roho zinazokamata vijana na kuwaingiza kwenye ulevi. Kata hizo roho za kujichanganya na makundi ya dunia. Tunawakomboa kwa damu ya Yesu vijana wetu, tunawakomboa kwa jina la Yesu. Watoto wetu tunawakomboa kutoka kwenye bangi, tunawakomboa kutoka kwenye ulevi, tunawakomboa kutoka kuzimu, tunawakomboa kutoka kwenye roho ya kutumikishwa, tunawakomboa na makundi mabaya, roho za ujambazi, roho za udokozi, roho za wizi, roho za ukorofi, roho za ujeuri, roho zozote za kujichanganya na dunia, roho za uzinzi, tunawakomboa. Roho za kutoa mimba kwa mabinti, tunawakomboa, tunawakomboa mabinti zetu wanapokuwa shuleni, wanapokuwa vyuoni, wanaishia kwenye Toa mimba. Yesu, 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 pita e Bwana, komboa watoto wako, komboa kanisa lako, komboa, komboa, komboa Bwana. Yuko mzazi mmoja anaelia kwa ajili ya mtoto. Yesu mkomboe, Yesu mkomboe, komboe kijana wake, komboa mtoto wake, komboe Bwana, komboe Yesu, komboe Mungu, komboe kwenye ulevi, komboe huyo mtoto, komboe kwenye bangi. Ziko familia zinazokufa kwa sababu ya ulevi. Vijana hawataki kazi, wanajichanganya na dunia. Yesu komboa, Yesu komboa, Yesu komboa, Yesu komboa. Omba, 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 usinyamaze, omba, usinyamaze, omba, usinyamaze. Tamka baraka kwa kijana wako, taja jina lake, tamka baraka kwa watoto wako, taja majina yao, taja majina yao. Hata mnaonisikiliza kwa njia ya mtandao, taja jina la mtoto, tamka baraka kwake. Haijalishi amekutesa miaka mingapi, Yesu yuko leo, yuko amfungue, yuko amponye, yuko, yuko, yuko kwa ajili yako. Pita Roho Mtakatifu, pita Yesu, pita Baba, pita Mungu, pita Yesu. Fungua watoto, fungua vijana waliofungwa na adui, waliofungwa na adui. Yesu pita Bwana, wakomboe Bwana, wakafanyike baraka, maana umesema na uzao waliobarikiwa pamoja na watoto wao. Yesu ukawape kuwa baraka Bwana kwa wazazi wao. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Taja jina la kijana, taja jina la mtoto, taja jina la mtoto wa kike na wa kiume, taja majina yao. Vijana wa Tanzania, vijana wa Tanzania, watoto wa Tanzania wanaotesa wazazi wao, Yesu tunaitia damu yako kwa wakomboa, tunawakomboa, tunawakomboa, tunawakomboa na mauti, tunawakomboa na kuzimu, tunawakomboa na kila roho za kuharibu vijana kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Kamata nafsi ya mtoto wako, kamata nafsi ya kijana wako, kamata, taja kwa majina yake. Endelea kuomba, usinyamaze. Mungu yuko kwa ajili yako. Siku ya leo anakuhudumia, siku ya leo anakuhudumia. Na kama unaumwa, shika mahali panapoumwa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mapepo na majini mnaojipanga, na ajili ya damu ya Yesu, na ajili ya damu ya Yesu. Mwinjilisti, mweke mtoto ile mkono, mweke mkono kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza tunazikemea, tunaziharibu, tunazipiga. Roho za magonjwa, vifungo vya kila namna, tunapiga, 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 tunapiga kwa jina la Yesu. Wafungue watoto, wafungue vijana, wafungue kwenye ulimwengu wa roho, wafungue, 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 wafungue waliofungwa, waliosetwa na adui. Tunapitisha operation ya damu ya Yesu, operation ya damu ya Yesu. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Fire! Kila pepo lilojificha mahali popote, na achilia moto, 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 mpaka manyumbani, mpaka manyumbani, kila eneo, kwa jina la Yesu. Tunawafungua vijana wetu, tunawafungua watoto wetu, tunafungua uchumi wetu uliofungwa ukawekwa giza, kila uchumi uliowekwa giza tunafungua kwa damu ya Yesu. Pita sasa kwenye uchumi wako uliowekwa giza, malango yakafunga, hapaonekane, hapasikike. Pita sasa, ajili ya damu ya Yesu, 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 damu inanena mema. Tunawafungua vijana wote, tunawakatisha, tunawaondolea kiu ya pombe, kiu ya ulevi, tunawaondolea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila roho ya pepo makata wanaotesa mtoto. Fire! Fire! Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa amuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Fire!
Achia kitovu chake.
Jina la Yesu.
Achia kwenye kitovu.
Naachilia moto,
Moto, moto, moto, moto, moto, moto, moto. Fire! Moto, moto, rika saikanda rabosi.
Moto!
Moto, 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 moto.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo makata, pepo makata, pepo makata, pepo makata, pepo makata. Toka, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto,
Moto, moto,
moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
Achia kwenye kitovu.
Funguka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pelekeni mkamwombee katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, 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 kuanzia kwenye utosa hadi kwenye unyayo. Nakata mikataba yenu, nakata mipango yenu, nakata mipango yenu. Mapepo ya kutumikisha mabinti ninaamuru toka. Fire, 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 fire. Hautastahimili moto, hautastahimili, hautastahimili, hautastahimili moto. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, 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 moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Napiga moto, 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 moto. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu. Ninamfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo makata, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, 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 toka ndani yake. Pepo makata, toka ndani yake, toka, toka, toka. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto. Toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, ninaachilia moto mpaka kwenye viti, moto, mapepo yote, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yake kwa jina la Yesu, toka.
Ndani yake kwa jina la Yesu. Toka ndani yake pepo makata, toka ndani yake. Navunja maagano yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila agano mlioingia ninavunja kwa damu ya Yesu. Agano yote toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia moto mpaka kwenye viti, na achilia moto, moto mpaka kwenye viti, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, na achilia moto, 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 moto wa damu ya Yesu. Nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru fire, fire, fire. Na achilia moto, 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 na achilia moto kwa kijana, na achilia moto, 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 moto wa damu ya Yesu. Ninamkomboa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namkomboa kwa jina la Yesu, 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 namkomboa kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi toka, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, roho ya kichawi, fire, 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 fire.
Na nguvu za magonjwa zimeshindwa,
Roho za kichawi, maagano yote ya kichawi, natuma moto, moto kila eneo.